Many people are under the yoke of bad luck. Roho ya mkosi ni roho ya kuondoa mambo yote mazuri. Kuna good luck na kuna bad luck. Kwa hivyo bad luck is the opposite of good luck. Kuanzia leo mambo mazuri yatakuja maishani mwako. Praise the Lord. This spirit is one of the robbers of destiny. It is very stubborn and has deprived many of their destinies. Bad luck is the opposite of the spirit of favor and grace. Wakati ambapo umetupiwa roho hiyo, unapata ni roho ambayo ni kichwa ngumu. Ni roho ambayo huwa haitambui maombi ya kawaida. Hii ni roho ambayo haiondoki katika maisha yako kwa sababu umeshauriwa. Hii roho haitoki katika maisha yako bila maombi mazito. Utu maombi twa Kristo wa leo, twa Jumapili baada ya Jumapili. Akiingia kwa ibada ni kama bado kuna kitu inamkimbiza. Mimi nasema haiwezi kaondoa roho ya mkosi. Aina hii ya pepo haitoki bila kufunga na kuomba. Kwa hivyo kuna mapepo mengine yanataka wewe mwenyewe uchukue jukumu ya kufunga na kuomba na kusema ya kwamba huu mkosi lazima upate kuniachilia katika jina la Yesu Kristo. Ni mapepo ambayo hayatasikia tu counseling, hayatasikia tu maombi ya Baba wetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimie hapa duniani kama vile yalivyo mbinguni. Utupatie leo mkate wa siku ya leo. My friend, ukiomba hiyo maombi wakati hii roho iko juu yako, hata mkate wa kila siku utakosa. Tuko na watu wanalala njaa na wameomba maombi ya tupe mkate wa kila siku. Maana roho ya mkosi inapokukalia itakunyanyasa, itafunga kitu chote kizuri kisije katika maisha yako. Job anasema, nilipongojea mema mabaya akaja, nilipongojea mwangaza giza likaja. Kuna watu katika maisha, ni kweli umefanya kazi kwa bidii, ni kweli umeulizia kazi, unahitaji ujipeane zaidi ya bila ulipojipeana. Wakati utaona pepo ambao limekukalia, unafunga siku 5 na lile pepo alisikii, linataka ulichukulie formula zaidi. Spirit of bad luck is a blocker of blessings and destinies. Roho ya mkosi inafunga baraka, inafunga hatima za watu, watu wakubwa ambao wana aibu. Kwenye kitabu cha Isaia, nafikiri mlango wa 5 mstari wa 13. Kwa sababu ya hiyo watu wangu wamechukuliwa mateka kwa kukosa kuwa na maarifa, na watu wao wenye cheo waona njaa, na wengi wao waona kiu sana. Biblia inasema watu wenye heshima wanaona njaa, na watu wengi wao pia waona kiu sana. Kwa hivyo wakati roho ya mkosi inafanya kazi, inafunga milango ya kuingia kwa pesa, inafunga milango ya watu wanaotaka kukusaidia, inafunga watu ambao wako tayari kukusaidia. Inakuombea kila mtu wa faida aliyefungiwa na roho ya mkosi leo aachiliwe. A woman who is preparing to get married to a man soon, all of a sudden the man changes his mind just at the end of their marriage or their wedding day. It is certain that that woman has a spirit of bad luck. Roho ya mkosi haikuangi ndani ya wale watu wanakukataa. Roho ya mkosi haikuangi ndani ya wale wanakataa kukusaidia. Roho ya mkosi inakuanga ndani ya wewe unaokataliwa na watu.
Sema ninakataa. Sema ninakataa roho ya mkosi katika maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo. Nilikuwa naongea na mchungaji rafiki yangu. Sasa akaniambia kuhusu mshirika wake msichana. Akakaa miaka nyingi yeye haoleki, akamuombea na akapata jamaa. Na wakaenda kwao nyumbani introduction. Walipofika kule nyumbani kwao, wakaonana na wazazi, wakaeleza vile wanataka. Ikafika wakati wa kuondoka, kijana akasema, akatoa shilingi 10,000. Akasema patia wazazi wanunue sukari na kile tu yenye wanataka, ni pesa yao, wapatie wafanye nini? Watumie, hiyo ni pesa yao tu. Na wao walikuwa wamekuja na shopping. Lakini siku ya kuondoka, jamaa ameona hafai kuondoka kwa mdhoniwe hivyo, akaona ampatie 10,000. Wakati msichana alipea baba yake pesa, baba akashika hiyo pesa akahesabu, akaona ni 10,000. Baba akanyamaza, akauliza msichana, akaambia msichana, nataka nikutume umuulize, yani hii mchezo ameanza nayo kama kweli tutaendelea na yeye. Sasa msichana hakutumia akili, na labda yeye alifikiri ya kwamba akiambia yule kijana, kijana labda atajikaza, sijui alifikiria namna gani. So waliporudi wakiwa kwa gari, akamwambia baba ameniambia nikuulize, hiyo 10,000 umempatia ni mchezo gani uko nayo? Hii mchezo ndio utaendelea nayo ama kuna vingine utafanya? Sasa kijana hiyo kitu ilimuuma sana. Maana huyu kijana alikuwa anauza malimali. Wewe niambie malimali, na utoe 10,000 ya malimali upatie mtu, na mtu unaona ya kwamba anaona anataka kukusomea kwa sababu umempatia 10,000. So wakati msichana alieleza kijana, kijana yeye alijinyamazia na akaenda tu zake. Wakakuja, walipofika Nairobi, kijana aliblock namba yule msichana. Kijana akawa haongei na msichana. Msichana akajaribu kumfuatilia, jameni, hata usichukue serious sana. Unajua baba tu alikuwa anaongea tu, si kwamba alikuwa anamaanisha. Hivyo ndio iliisha hivyo. Mpaka wa leo tunaongea kuhusu zaidi ya miaka 8 iliyopita, mpaka saa hii msichana hajaolewa na mtu. Wakati roho ya mkosi inakuandama, hata mahali unafaa kutumia akili utatumia akili. Wewe ukiwa msichana, hata ukiwa wewe unataka kuoa mtu, kuna vitu pia zingine ni siri unakaa nazo mpaka uingie kwa kaburi. Hufai kuongea tu kila kitu. Kuna vitu zingine za kuongea muombe, lakini hii sasa kuna vitu zingine unanyamaza tu, unanyamazia, unasema mimi nitaomba kisailenza. Bwana asifiwe sana. Lakini wakati roho ya mkosi inakufuata, hauwezi ukafikiria mambo kama hayo. Huyu msichana angesema hiyo vitu, angenyamaza. Lakini kwa sababu alikuwa overtaken by forces that she could not control, sasa akasipata ameongea, na kutoka hapo amekaa bila Bwana. Sema roho ya mkosi ninakukataa katika jina la Yesu Kristo. Sema I cancel every evil covenant causing bad luck in my life in the name of Jesus. I cancel every evil covenant causing bad luck in my life in the name of Jesus. I cancel every appointment with disappointment and failure in my life in the name of Jesus. I declare I shall have favor with God and with the people in Jesus' name. I break every chain holding my life down in the name of Jesus. I break every chain holding my life down in the name of Jesus. Bad luck in my life, break. Bad luck in my business, break.
Bad luck in my marriage, break. Bad luck in my children, break in the name of Jesus. Father, change my name from bad luck to good luck in the name of Jesus. Let every closed opportunity reopen in the name of Jesus. Let every closed door of opportunity reopen in the name of Jesus. In the name of Jesus. My Father, my God, I pray that your favor will open doors for me where bad luck has shut them in the name of Jesus. Kila mahali ambapo milango yangu imefungwa kwa sababu ya roho ya mkosi, Baba, naomba hiyo milango ifunguke tena katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu mwenye uwezo, wewe ni Mungu mwenye nguvu, na ninaomba siku ya leo watu wako ambapo wanaenda kuanza wiki hii, watu wako wanaanza wiki hii, Baba, naomba mkono wako ukawaongoze. Wewe ni mchungaji mwema, chunga maisha yao, chunga nyumba zao, chunga watoto wao katika jina la Yesu. Mahali ambapo milango yao imefungika, Baba, naomba wacha favor yako ikakuje juu ya maisha yao, wape favor ya ajabu katika jina la Yesu Kristo. Mahali ambapo wataenda kubisha, ninaomba favor yako ikawatangulie. Mahali watapiga simu, wacha favor yako iwatangulie. Mahali popote ambapo wameambiwa hakuna njia na njia ipatikane, mahali wameambiwa hapana, waambiwe ndio katika jina la Yesu. Mahali wamezuiwa na mwangaza uonekane, mahali pana giza mwangaza uonekane, mahali wamezuiwa mlango ukafunguke. Wewe ni Mungu unayefungua mlango mahali ambapo hakuna njia. Baba, naomba siku ya leo, mahali hakuna mlango, mahali hakuna njia, pafunguke mlango, pafunguke njia katika jina la Yesu. Na wiki hii ikawa ni wiki ya maushuhuda makubwa. Wiki hii Bwana ikawa ni wiki ya milango iliyofunguka katika jina la Yesu. Na kemea majini, na kemea wachawi, na kemea maroho ya mkosi katika jina la Yesu. Pahali wameonewa, pahali wamedharauliwa, pahali wametukanwa, pahali wamekataliwa, Baba, naomba wacha mkono wako ukaondoe kila pazia ya uchawi katika jina la Yesu Kristo.